Yes bana, story kubwa kwa Mbeya bana, Maswaga, hongera sana mzangu.
Asante. Hii imekosti kama milioni 23 hivi.
Milioni
23. Mziki ni biashara sasa hizi mzee baba. Mziki ni biashara. Ndoto zangu bado hazijatimia kwa sababu bado kuna safari inaendelea. Mimi mzee nataka nije nimiliki, so kama so ndege sio tuje tumiliki nini, kwa sababu nakuja kumiliki ndege ya kwangu private kabisa. Vitu ambavyo ameshindwa Tanzania mimi nataka nije nivifanye mimi. Mimi gari inayofuata labda ni Range. Ndo gari ambayo itafuata kwenye ndoto zangu. Kwa hiyo nikishanunua Range
Kwa hiyo tutegemee kutoka hapa ni Range.
yani hapa ikitoka hii hapa, ikitoka hii inafuata Range. Yeah.
Na ununuzi wa gari yako, nataka kutuma ujumbe gani kwa wasanii wa Mbeya?
Mimi nadhani waendelee kufanya mziki, wafanye mziki biashara, wasifanye mziki tu ili mradi wanafanya. Yeah.
Na hili gari linakuja baada ya kusambaa ile clip kwamba Maswaga lile gari ambalo analimiliki ni mbovu, ndio umenunua gari lingine au inakuwaje?
Kwanza mimi sina gari mbovu. Mimi nina gari kama mbili. Hapa nimeleta jana. Yeah. Kwa hiyo ukisema nina gari mbovu, hamna gari mbovu inayotembea, gari yoyote ni nzuri.
Kwa hiyo unaweza tukasema kwamba ile gari yako ya mara ya kwanza sasa hivi ni la msanii wako MK.
Yeah. Hili ni la MK Vani. Gari ya kwanza nimempa MK Vani, hapa nimechukua mimi mwenyewe. Ndio maana umeona imeandikwa jina langu mimi mwenyewe.
Kuweka hivyo kwa maana ya jina kwenye gari.
Yeah.
Najua sio watu wote wanaweza kuweka hivyo.
Yeah.
Imegharimu kama shilingi ngapi kufanya hivyo?
Hii ni cost ya hela ndefu kwa sababu kwanza ni wachache wanaoweka hii. Wanaogopa kuweka kulingana na hela, una kipato labda uweze kulipa mapato, ndio maana wanashindwa kuweka hivi. Kwa hiyo mimi nimeweka kwa sababu mziki unanilipa, mimi nafanya vizuri. Nafanya vizuri ndio maana nimeandika jina langu. Lakini kama wewe unaona kwamba una budget ya kutosha na wewe ni msanii uko hapa mjini, weka plate number, andika jina lako afu tuone kama utaweza kulipa mapato. Yeah.
Muziki ndio umekupa mafanikio ambayo tunayaona.
Yeah.
Ni wazi mimi juzi kati nilikuwa napiga story na Zax FM.
Yeah.
Ambaye nilipiga naye story katika studio tulipiga naye, akasema anawajua lakini hasijui nyimbo zenu.
Yeah.
Lakini wewe leo hii unatuonyesha kwamba muziki ndio umekupa mafanikio.
Umesema Zax legend.
Ikiwa
Legend mwache awe kuwa legend kwa sababu mziki tayari umeshamshinda. Umeona kusema kwamba eti yeye atazungumzia atacompare na Voice Brothers ni vitu viwili tofauti. Yeye mwache awe legend.
Kwani mpaka
Nadhani kama ingewezekana angejaribu kufanya biashara nyingine, lakini sio biashara ya muziki.
Kwani nyinyi mpaka sasa hizi mna ngoma ngapi ambazo kwa mtu ambaye sasa hivi anawatazama?
Mimi nina ngoma, sisi tuna ngoma nyingi na ni nyingi na tuna collab kubwa nyingi. Kwanza tuna collab na B2K, tuna collab na Mr Blue. Umeona? Sasa anavyosema yeye hujui muziki wetu, sasa anaijua Voice Brothers. Ukishaijua Voice Brothers tano unatujua na unajua na ngoma pia. Kilichomo ndani. Ina maana kitendo cha kuijua Voice Brothers tayari anatufuatilia. Yeah.
Na ukisema kwamba Zax aachane na mziki, biashara ya mziki ishamshinda.
Show anazofanya Zax, anafanya show anapewa bia.
Anafanya show?
Anapewa bia. Yani show zake anafanya anapewa bia. Ndio maana unamuona anafanya show kwenye mabaa. Afanye show za live. Andaye show ambayo inaweza akaita watu akajaza, umeona? Alafu akalipwa hela nyingi. Yeye anafanya show za kwenye baa, ndio maana unamuona yule ni kama manager wa baa, sio msanii. Kwanza Zax mimi simjui. Mimi namjua Zax yule aliyekuwa zamani. Mimi nimekuja nimewakuta ma legend. Ila simjui Zax kama anafanya muziki. Mimi namjua Zax kama ni mwanabendi, anaimba bar to bar. Yeah, anapewa shilingi 1000, anapewa bia, ndo kazi anayoifanya.
Lakini
Ila simjui katika muziki kwa sababu sioni ngoma zake kali ambazo zinafanya vizuri. Na hana na yani kusema kweli mimi simjui. Kama yeye anasema anijui yeye, mimi ndo simjui kwa sababu sijaiona hata ngoma yake inayoeleweka. Sasa kama yeye ana uwezo wa kufanya kama sisi, ajaribu naye kuonyesha hata toroli lililoandikwa Zax. Alafu isitoshe tu sio hivyo, sisi mjini tunaheshimika, unaona picha zetu kila sehemu baba. Yani tuseme bajaji karibia zote zimeandika majina yetu. Sasa mimi sijaona hata bajaji moja imembandika Zax toka ameanza kufanya muziki. Kwa hiyo ina maana muziki yeye haumlipi. Ndio maana nimesema yule sio msanii, bali ni manager wa bar. Ndio maana unamuona anarukaruka kwenye bar. Usifanye muziki usiwe unapiga piga kwenye zile bar ukaufanya muziki wako ukawa ni biashara. Umeelewa? Ndio maana mtu huwa tunatafuta jina, ukishalipata jina tayari umeupata muziki wenyewe. Kwa hiyo unaweza usiwe unafanya sana zile za kwenye bar. Kwanza wanatuzalisha wasanii. Kwanza huyu mimi sijui kama ni msanii, labda ni msanii kama wa nyimbo za asili labda, sijaelewa. Lakini kusema eti ni msanii ambaye mimi naye mjua, msanii anafanya biashara mzee. Na biashara nao toizungumzia ina maana wekeza kwenye vitu ambavyo Nitumie jina lako vizuri. Mimi nadhani yeye angebadilisha, asifanye mziki wa kufanya show za kwenye bar. Yeah.
Na tunaweza tukasema kwamba ki Green City kwamba wanamuziki ambao wanafanya vizuri, unaweza ukasema wewe unaweza kuwa namba 1 au namba 2.
Mimi ni namba 1 kwa sababu mtu mwenye mafanikio tayari ni namba 1. Mimi nina magari, nina ofisi nyingi sana. Na sio ofisi tu, mimi nimewekeza sana katika mziki. Kwanza na record label. Umeona? Sasa na audio production na video production. Umeelewa? Kwa hiyo unavyozungumzia mimi mziki unanilipa, mimi ndo namba 1. Yoyote labda nyoshe mkono ambaye naye ni namba 1, naye aonyeshe vya kwake ambavyo amevifanya. Sasa hizi ukitembea, hata ukienda Kabwe utapita kote utaikuta Voice Brothers kote inatembea.